Kubwa ni kuamini tu kwamba kila binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika bro.
Yeah.
Ama binadamu, mimi mwenyewe na mapungufu yangu mengi tu.
Yeah.
Hata Diamond ana mapungufu yake, Babu Tale ana mapungufu, Sallam SK ana mapungufu, Mkubwa Fella, Ricardo Momo, Joel, kila mtu ana mapungufu yake, Country ana mapungufu, Moni ana mapungufu.
Mm. Yeah. Yeah.
So mnapoishi katika timu lazima ukubaliane na hivyo vitu bwana.
No.
Lakini pia kifanye kila kitu ambacho kinatokea mbele yako kiwe ni changamoto.
Mm.
Yani lifanye tatizo liwe changamoto, usilifanye kwamba da hili ni tatizo limetokea, no, kwa sababu ukilifanya tatizo limetokea basi litakuwa tatizo kweli.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukilifanya changamoto na kulitafutia njia unawezaje kuruka kiunzi ili uweze kwenda mbele, bro, utafanikiwa.
Mm.
So kikubwa si tunagombana, tunakosana, acha hayo mambo kwenye video.
Mm.
Yaani live kabisa unakaa da, huyu mwana kanizingua. Umeona bwana, unaweza kuonana na siku mbili, siku tatu akiona ah, okay, unajua nini? Si lengo letu ni kufika pale. Acha tuache haya mambo.
Okay.
Wenyewe wanasemaga funika kombe mwanaharamu apite. So
Okay.
Yeah, sure.
tuachane nayo tuende mbele. So hii ni kawaida.
No.
So ukichukulia vitu personal sometimes unaweza ukashindwa kukamilisha ndoto zako.
Mm. Sawa.
Yeah.
Okay.
Nimefurahi sana na vijana wa Morogoro.
Harmonize kama Harmonize ni msanii wa kwanza kusainiwa WCB, si ndio? Lakini inaonekana kwamba katika wasanii wote ambao wamesainiwa Harmonize anapendwa sana na Diamond, yani kwamba ni una upendeleo mkubwa sana tofauti na wasanii wengine. Kuna ukweli?
Yeah, sio kweli. Sio kweli.
Kwa sababu gani yani?
Amna. Unajua wanasemaga nguo unavyoiona kwa nje sio kama ndani. Sisemi kwa Diamond ananipendi. We are brothers.
Mm. Mm.
Umeona? We are brothers. Most of the time tunakuwa tuko wote, tuna share ideas na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Tunaishi. Unajua mimi nilipokutana na Diamond for the first time, and tulipokutana tu tukaanza ile yani kwamba tukaona kuwa tuna cop.
Mm. Yeah.
Sikumchukulia Diamond kama meneja wangu au kama mtu atakayenisaidia. Nimchukulia kama brother. Umeona?
Okay.
Tunataka tutoke hivi namfutia viatu, tumsepa. Umeona? Kisha kila kitu chake anacho, labda charges, tunatembea, nataka kula, baba mdogo wangu, tukawa tunaishi kama brothers.
Mm.
So nadhani hiyo bond imedumu mpaka sasa hivi.
No.
Lakini ukiniambia kwamba eti Diamond anampenda sana Harmonize kuliko wasanii wengine, hapana, kuna kipenzi chake anaitwa MBOSSO. Unamjua MBOSSO?